Ni jana tu Bilimia tulikuwa tunazungumzia kuhusu the ranking of our governors in Kenya.
Niliona kwamba wameweka nambari nzuri nzuri sana pale.
So at least KNEC yao ikatoa results, hiyo KNEC ambayo inaitwa AAA, na tukapata kujua governor number 1 mpaka governor number 50, oh sorry, 47.
Ehe. Naam. Naam.
Kuna governor fulani hapo kona negative, eh? Kama ulikuwa unaangalia marks zao zimeanza from positive zinakuja mpaka 0,
Ehe. Ehe. Yaani mtu wa kwanza mpata 400 na wa mwisho mpata 6.
400 na alafu negative 600 plus. So huyo karibu aruke namba 50. Wacha tusiongelee huko nyuma.
Ehe. Tuongelee hapa mbele.
Niko na shida na top player.
Ehe.
Bilimia, who was number 1?
Alikuwa Alfred Mutua.
Governor Alfred Mutua. Number 2,
Ehe. Akafuatwa na wa wapi kule ni Oparanya kule.
Oparanya. Wycliffe Oparanya. Number 3, achia hapo.
Akafuatwa na Mike Mbuvi Sonko.
Top 3.
Tuendelee kidogo hapo hapo.
Tusiendelea. Achia hapo.
Ehe.
So our top 3 governors, number 1 Alfred Mutua and number 3 Mike Mbuvi Sonko.
Ehe. Ehe.
As we speak, they are good students in a bad situation.
Naam.
Mbona nasema hivyo bro? Taarifa ambazo zinafika sasa ni kwamba si saa hii, zimekuwa ni kwamba Senate imemsummon Governor Mutua kwa madai number 1 ya kukataa kwenda kwa hiyo committee ile ya audit queries, yeah.
How? Kwenye kikao pale. Ehe.
Kile kikao cha kuwachunguza magavana waeleze inaitwa audit report, waeleze jinsi wametumia hela, kwa sababu inasemekana kwamba kuna hela ambazo hazieleweki zimetumikaje Machakos County, na amesamoniwa mara ya kwanza
Naam, jinsi wametumia hela za kaunti. Mhm. Hakufika, aliepa.
akawavetero Yesu, akawaruka akavetero Yesu.
Ehe.
So as we speak, Governor Mike Sonko anatafutwa na DCI,
Naam. Nafahamishwa kwamba amejificha.
ako chini ya maji. And these are our top students, number 1 and number 3.
Wamefanya vizuri sana.
This situation inani remind pale shuleni ambapo results zinatolewa pale kwa parade.
Naam.
Results zinasoma za class 7 ama class 8.
Ilikuwa nice sana hiyo kitu kifanyika.
And then you are there, wanakumbuka mwalimu alikuwa anaanza na position 10 akipanda juu akipanda juu.
Mhm.
Anafika position 3 and then anaanza kuwapamba.
Naam.
These students 3 to 1, they have been hard working. Na mnawajua vizuri vijana ambao, why can't you be like them?
You know? Yeah. Wanatumiwa kama example yani.
Why can't you be like Samson Kimani? Why can't you be like Francis Kidendu?
Eh. Eh.
They are good working students.
Uh-huh. Hard working.
Look at them, very smart, disciplined.
Naam. Mhm.
Kama ni kufika shuleni ni asubuhi.
Na mapema.
And that's why they are getting A's. Mathematics kama huyo alipata 82%.
Wewe.
So mnaitwa pale mbele position 3.
Francis Kidendu.
Francis Kidendu.
Mm.
Makofi kwake.
Makofi mingi sana napigwa pale.
Huyo ni class teacher anasoma results za class 7.
Kwenye parade.
Kwenye parade.
Paka principal amesimama pale.
Position 2.
Mhm.
Tutumie Dani.
Eh. Daniel Maithia.
Daniel Maithia.
Ehe.
Mpigieni makofi.
Anapigiwa makofi.
Position 1, simameni. Position Wilson Mbuvi, position 1.
Wilson Mbuvi.
These are the kind of students we are having.
Makofi anapigwa pale.
Kidogo kidogo before amalize, deputy head teacher hakuwa amefika mkutano.
Mhm. Naam.
Huyo ni wa discipline.
Ehe. Naam.
Anafika na list, ana idea nani alikuwa position 1 na 2 na 3. Hata ajui. Excuse me sir, excuse me sir.
List yake ina nini?
I want to see these boys in my office.
Immediately.
Wilson Mbuvi, Francis Kidendu.
Mhm. Ehe.
Vijana mnaleta bangi shuleni hapa, you are wasting my time here. Na mko hapa, kujeni kwa ofisi yangu haraka.